Endapo mdhamini kama hayuko serious, basi hilo nalisisitiza tena, interview yangu wiki yote inazidi kuendelea. Simba endapo itazidi kufanya vibaya, mashabiki wa Simba tusisusie timu yetu kuja kuiangalia, tusisuse kulipa kiingilio, tusisuse kununua jezi. Kinachotakiwa kwenye jezi yetu asionekane Mo, asionekane Jaluti, wala Liadola wala Prisoner. Jezi ya Simba inatakiwa bakia na nembo moja tu, Simba Sports.
Pengine huu ndo msimu ambao Simba amefeli zaidi.
Tumefeli na bado tunazidi kufeli. Kwa msisitizo kwa mashabiki wa Simba wenzangu, sisi utajiri wetu ni furaha. Matajiri furaha yao wakidhamini biashara zao zizidi kwenda, kwa biashara zao zinazidi kwenda, sisi furaha inazidi kutitia. Wapi tufanye nembo zote kwetu? Sisi mashabiki furaha yetu ni timu kwenda vizuri, kupata matokeo mazuri. Wao wadhamini matokeo yao, biashara zao kwenda vizuri, wao biashara zao zinakwenda vizuri, lakini mashabiki wa Simba hatuna furaha kwa maisha yetu.
Gusia swali la Mangungu. Gusia swali la Mangungu.
Kwa mashabiki wa Simba kinachotakiwa nunua jezi ya Simba, njoo kiwanjani, ila mdhamini wote walioko mwilini wa Simba, ukibandua wadhamini wote, ukija na Simba, jezi ya Simba ina nembo moja tu, watakuwa na adabu na atakuwa serious.
Vipi kuhusu Mangungu?
Mangungu mbona kama mmemnyoshea vidole kwa mashabiki?
Yaani ninachozungumzia wadhamini ndio pamoja Mangungu yuko na wanachama hawako serious. Wawekezaji wenyewe ndio wanawekwa na wanachama, sababu wanachama na Mangungu kama akisema huyu hatumtaki hawezi kukaa. Kwa hiyo hilo Mangungu lishaongelewa sana. Kwa wao nikizungumza hiyo kwamba wadhabuni wote kwenye jezi zetu tuna mpango wa kuwatoa wanachama, ndio watachukua. Kuna wanachama wengine wakitoka kwenye vikao wakipewa kanga na ubwabwa tu washaridhika, ndio furaha yao.
Kwani hapo wawekezaji wanahusika pengine watu wengi wanalaumu kwamba ni performance. Kipindi cha kwanza mmeingia, mmepata matokeo magoli mawili. Lakini kipindi cha pili mmerudi, wachezaji wenu wamekuwa na tempo ya hali ya chini. Wawekezaji ama wazabuni wanahusikanaje hapo?
Wao ndio wasajili na wao kama wako serious, kila kitu kwenye klabu kitakuwa serious. Simba Sports hata mechi zilizoshinda timu haiko serious. Endapo baba mlezi kama wako serious, mtoto hata ukimpa hela anaenda shule hawezi kuwa serious, hawezi kuwa serious hata kama kichwa chake kinafanya kazi.
Kwani wewe hujaridhika na sajili ambazo zimesajiliwa ndani ya Wekundu Msimbazi?
Msajili hata Cristiano Ronaldo, msajili Sadio Mane, msajili Zara Koulibaly, chukua hata golikipa Liverpool Alisson Becker, kama viongozi wako serious, kwa wao wako serious. Sasa sisi tunaonyesha userious, tunabandua nembo zote, tunabakiza nembo hii, tunatoa Jeruti, Betwea, huyu Mondo hatutaki hata kumuona. Timu inakwambia nyampa shoti, kuachia hataki. Wewe biashara gani inakupa shoti?
Hili zoezi limeanza kwenye mechi gani?
Nawahamasisha mashabiki wa Simba, hatuhitaji kuisusia timu yetu, hatuhitaji kususa kuja uwanjani, hatuhitaji kususa jezi, nunua uwanjani njoo, lakini wadhamini wote wa Simba waongo. Nunua jezi, bandua nembo zote.
Bibi, mechi ambayo mara ya mwisho kushinda uwanja wa Benjamin William Mkapa ni mechi dhidi ya Al Masry ambayo ilikuwa robo finali kombe la shirikisho. Mpaka leo hakuna mechi yoyote ambayo Simba amefanikiwa kushinda uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Yaani kwamba tuko serious. Wewe mwenyekiti wetu tu juzi kaenda kwenye mazishi, anamwamkia injinia wakati umri wake mdogo. Sio anamuogopa. Yaani mwenyekiti wa Simba huyo amekutana makaburini kwa Peter Manyika. Yaani Mangungu anajua kama mtoto yule, anamwamkia injinia shikamoo, yaani kajisahau.
Kumbe pale alimwamkia pale. Ndio maana leo mmeamua mumwambie wazi.
Yaani kwamba viongozi wa Simba, wanachama, kila siku mimi kabla hata mechi, kabla hata mechi iliyoshinda juzi, kabla hata mechi ya juzi kuna viongozi nishaifanya.
Nyie mnasemaje?
Niliwaambia kinachotakiwa kuwapa msisitizo mashabiki wa Simba wote Tanzania ni kubandua nembo za wadhamini wote
Tusiende kabisa uwanjani.
kiwanjani. Timu yetu
Ila tukienda uwanjani hawa watu ondoka.
timu yetu tunaisapoti, jezi tunanunua, jezi tunanunua na uwanjani tuende. Kinachotakiwa jezi ya Simba ibakie nembo moja tu,
Ya Simba Sports Club.
bakia zote tunatoa.
Kwa hiyo ni wazi kwamba furaha sehemu pekee ya kuipata ni ligi kuu sasa.
Hata ligi kuu Yanga Afrika Simba wako serious.
Yanga bingwa sasa.
Yanga yuko serious. Ukiangalia anavyotengeneza timu yake pale kwenye benchi ya midfield kwa ukiangalia Yanga.
Yeye kama watu siku.